Naam, tarehe 29 mwezi Januari mwaka 2026. Karibu katika taarifa. Mimi nafahamika kama Mariam Kendi. Sharon Omboya ananisaidia kwa lugha ya ishara. Shule katika kaunti ya Kisumu zimejipata kwenye njia panda kufuatia agizo la serikali la kuwataka wanafunzi wa gredi ya 10 kuripoti shuleni licha ya ukosefu wa karo na sare za shule. Baadhi ya shule zimeripoti kuwa wanafunzi wengi wanazingatia maagizo ya serikali. Hata hivyo, uendelevu wa agizo hilo bado unaacha maswali mengi yasiyo na majibu, wakati shule nyingi zikikabiliwa na uhaba wa vifaa vya kujifunza kama vile vitabu, huku malipo ya ada ya muhula wa kwanza yakibaki chini ya asilimia 50.
The textbooks are not there. Truly speaking, we have only received two categories of textbooks. We've received English, 182 copies. We've received ICT, 182 copies. And then we have received physics, around 9 copies. The rest of the subjects, we do not have the materials. So the teachers are now going on the internet and getting the materials to deliver the content in class to the boys.
This third week has proved to be very challenging. Most of the parents who are coming have almost nothing. They're just coming with a letter that they downloaded from the website and saying they have nowhere else to go. We are not sending them away. We are allowing them to get admission numbers and see, and we look at how best we can help them. As we speak, we have started teaching the grade 10 learners. The government has already delivered the first consignment of textbooks, which is in English, ICT, and physics. The others, we believe, are on the way, but that has not stopped us from getting into class and teaching the girls.
You wonder where the principals are going to get money to feed these students. In the big schools, they might be able to manage the situation because there are a number who had paid, and you know when you pay, you can't eat that money once. Meaning, as other parents are preparing to pay, because I believe that's what Mr. Ruto, the president, wanted them to do, then at least there will be something they can eat. But the question is, because most of the parents don't understand that and they feel it's going to be for free, what will happen after 1 month when they shall have eaten all this money that the other team had paid? The principals will have no choice, but they will have to send the students back home to go and get their lunch money. But you know, it's again executive order, so many they will not be sent to get money, but they will be sent to go and eat home and come back to school. As a teacher who has taught for long, I tell you, they will never come back. And we should be prepared for a big number of students dropping out immediately after 1 month.
Na mtazamaji, tusalie katika masuala hayo ya elimu ambako waziri wa elimu Migos Ogamba sasa anasema kwamba asilimia 96 ya wanafunzi wa gredi ya 10 wameripoti shuleni baada ya maagizo ya Rais William Ruto wiki iliyopita. Migos alisema hayo wakati akihudhuria kongamano la wabunge mjini Naivasha. Aidha, wabunge wametaka uchunguzi kufanywa kuhusu madai ya ufisadi katika ununuzi wa sare za shule wanafunzi wanaporejea shuleni.
Has come out clearly, Waziri, is yourself and the Committee on Education.
Basically, our issue is the confusion in communication of major policy reforms and how the system is supposed to work. Transition from KJSA from year 9 to year 10, you've seen how it's been marred by confusion. Members have asked about the criteria for admitting children into C1 schools and how the C1 schools were even selected.
What has been a major concern to all of us here is the criteria of placement of students. Yeah, because when you look at students going to schools, a number of students have not been placed where we think they'll benefit a lot. So we tried to ask the minister to ensure equity when it comes to distribution of teachers and resources. Because if we concentrate most resources in fully established schools, We still have students, a bulk, around 36%, in poorly managed schools.
Let us take our education serious, because you see, they are just talking, but they are not implementing. Think like we are joking with education. Hii pesa ya capitation, hata kama imekuja, ni pesa kidogo sana. Na ukiona tukisema ati watoto waende shule na zile uniform kama vile president alisema, bado it is not implemented. So I would like to ask our chiefs, our administration, wa take that upon themselves, wahakikishe hakuna mtoto amebaki nyumbani.
Capitation is money that follows a child. So if you say money was sent and the child was not in school, by last week they were talking about 800,000 of these children not being in school. So where did you know this child was going for the capitation to be there before the child? There are so many questions. I think they are playing too much in front of the camera. So where did you get the 96% figure from? If you're already saying you do not know where these children went, you are waiting for the statistics. So how did you get the statistics which are now giving us a 96%? This is populism. We're just being popular, trying to show that we are doing something, but we are just guessing.
Na mtazamaji, tuangazie masuala mengine ambako uongozi wa chuo kikuu cha Machakos umeanza zoezi la usajili wa wapiga kura kwa ushirikiano na IEBC ili kuhakikisha kila mwanafunzi amejiandikisha na kuwa mpiga kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akiongea na vyombo vya habari baada ya kuanza kwa zoezi hilo, rais wa chuo hicho Ashley Chepkoech alisema kwamba zoezi hilo lilianza baada ya wanafunzi wengi kupuuza kujiandikisha kama wapiga kura.
We are gathered here in Machakos University to exercise the due diligence as a citizen and also as a student to register as a voter in this country. The registration of voters is ongoing currently in Machakos University, and we brought it down to grassroots level to ensure that the students who are not able to go to the polling station to register are able to register, and that is free, and they are able to register. This is a vital event for these students to ensure that they take wachukue kura and they are able to elect their leaders in a due diligence.
Siku ya leo tumekuja hapa Machakos University tukikuja kuregister wanafunzi, nikiwemo nimechukua kura siku ya leo ili tuweze kujiandikisha kama wapigaji kura katika nchi yetu, kwa sababu bila kura hatuwezi weza kuchagua viongozi wenye wanafaa. Ndio maana tumekuja, tumeweza kuorganize hii shughuli na viongozi wenzangu katika Machakos County.
Nimekuja hapa kuregister as a voter na already nimeregister as a voter. Kwa hivyo nataka niwaambie wale wanafunzi wenzangu wote to register as voters kwa sababu hiyo ni weapon ya 2027. Tuongee na sauti moja kwa sababu kuvote ni haki yetu.
Tumekuja huku, it is easily accessible. Watu wengi tumekuja hapa kuchukua kura kwa sababu mtu hawezi toka hapa Machakos aende Kisumu kuchukua kura yake huko. Akishafika huko utapata imefungwa ama nini, amefungiwa nje. So with that hatakuwa tumechange serikali.
Tunahamasisha wanafunzi wote wapate kura. Tumeleta IEBC hapa ndio kila mtu apate kura, na pia hatujafungia yeyote kupata kura. Everyone is free to register regardless of where you come from, ama unaishi wapi, ama wewe ni kabila gani, hatuna ukabila. That is what we are advocating for today. Na the exercise is already ongoing, na we hope tutafanikiwa kucapture data ya kila mtu mwenye wako willing kuregister.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hii kutoka Machakos, niruhusu nichukue kopo la maji, lakini usiende mbali, na rejea na taarifa zaidi baada ya mapumziko haya mafupi. Endelea kutazama.
Unatazama MwangazaTv, tumaini lako.
Is Is your home ready for an upgrade? Tired of furniture that's just ordinary? Welcome to Grandmark Furniture Hub, where high quality meets visionary design. We craft pieces that transform your space. Imagine sinking into our luxurious, ultra-comfortable sofa sets, or gathering you or your family around a stunning modern dining table set. Premium beds that scream quality and comfort, stylish coffee tables, TV stands that elevate your living room, side cabinets and office furniture that brings warmth and productivity together. From the softest fabrics to flawless hand-finished detail, every item reflects our promise, creativity and beyond, letting your style shine and allowing your furniture to tell your story. Ready to experience the Grandmark difference? Visit our Nairobi Utawala branch at Heritage Plaza or call us through 0710 228 888 or our Kisii Town branch at Magoma Peugeot Plaza adjacent to Quickmart Chiro, or call us via 0797 089 048 or connect with us on all social platforms at Grandmark Furniture Hub. Grandmark Furniture Hub, creativity and beyond.
Today we are at Study Now Kenya, and you're here to answer all your questions concerning studying abroad.
It is easier for you to get more opportunities with your global degree.
What documents do I need? Unajua kuna mtu anasema, niko na birth certificate and that's that.
We help you with documentation guidance. We also have visa support. One thing that we can assure students is for any course that you want to study in either of these destinations, you will be placed in one of the best universities. If you have already done your undergraduate program here, you can upgrade to your master's program abroad. So we are able to juggle the two.
You can see the joy in this room. We are just joyous.
In Nairobi, choosing the right college can feel overwhelming. But at Jewel Technical College, your path is clear. Our January 2026 intake is open in the most marketable professions of today. Build your career with modern equipment, real industry exposure, train for success in today's most marketable field, from hospitality and cosmetology to journalism and film, engineering, health sciences, ICT and AI, barrister, foreign languages and more.
Willkommen im Deutschkurs.
The earlier you secure your place, the faster you secure your future. The time to enroll is now. We are located in Roysambu, Jewel Complex 6th floor, next to TRM. To secure your admission, WhatsApp or call 0701 300 071. Let Jewel Technical College shape the professional you are meant to become.
Kemuma Engineering Systems tumetambulika kwa uuzaji wa vyombo na vifaa vya usalama kama vile CCTV, intruder alarm systems, electrical fencing, razor wire, intercom systems, access control systems, automatic gates, general electricals, fire and smoke alarm system na fire extinguishers, solar panels, batteries, inverters na charger controllers. Tutembelee leo. Duka zetu ziko Nairobi, junction ya Kamai Road na Gaborone Road. Duka la pili, Nyandarua House, orofa la pili, room 204, Pwani Guest House na Mark Plaza Kasarani, opposite Kasarani Police Station. Tupigie simu 0793 949494 au 0793 494949 au 0758 121212. Kemuma Engineering Systems. We mind your security.
Usipitwe na vipindi uvipendavyo katika runinga ya Mwangaza. Unaweza kutufuata na kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, like and share. Ukurasa wetu wa runinga ya Mwangaza, tufuate kupitia Instagram @MwangazaTV Kenya, Twitter @mwangazatv, mtandao wa TikTok @mwangazatv, YouTube kupitia Mwangaza TV Kenya. Mwangaza TV, tumaini lako.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Na mtazamaji, awamu ya pili ya taarifa za Mwale saa 7 inaanza sasa hivi. Vijana kina mama kutoka eneo bunge la Narok Kusini wamehimizwa kuepuka wanasiasa wachochezi wasio na ajenda ya maendeleo na badala yake kujiunga katika makundi ili kunufaika na usaidizi wa serikali ifikiapo mwezi wa Machi. Akizungumza katika wadi ya Melelo, Narok Kusini, alipozindua miradi ya madarasa na visima vya maji, Gavana Nandi Patrick Ole Ntutu amehakikisha kutamatisha ujenzi wa hospitali za rufaa ya Sogo na Narok Level 4.
Na mimi naomba sana vijana wetu, msikubali mtumiwe na watu ambayo hawafanyi kazi, hawajui watoto wanatakikana wapewe basari, hawajui kuna tunataka barabara, hawana plan, hawana manifesto, hawana track record, hawana kitu, kelele tu, sio kupiga tu porojo. Wananchi nyinyi mnataka watu ya porojo? Tunataka kazi ifanyiwe. Ni kweli ama sio kweli? So tuko na wakina mama groups 952, na hawa tumeenda sasa kuketi kwa ofisi yetu kuangalia around March ama April tumekubaliana na Deputy President ya kwamba tunataka kuja kufanya kitu inaitwa empowerment kwa kina mama hawa. Tunakuja kuwachangia pesa kwa kina mama yote. Kwa sababu mimi najua mama akisaidiwa anasaidia nyumbani. Hii wazee wetu mimi najua. Sasa leo hata nikiamua niwapee nyinyi 100,000 unapitia kwanza langa jina Bo Center. Unaenda Kimogoro ndogo. Lakini mama mimi najua tukichangia hawa wanaenda na wewe bado tu unaenda pale nyumbani kusema wapi sukari.
Washirika katika sekta ya utengenezaji wa chanjo kote nchini Kenya na Afrika wanaharakisha juhudi za kuimarisha utengenezaji wa chanjo, huku Afrika kwa sasa ikiagiza zaidi ya asilimia 99 ya chanjo. Wataalamu wanaonya kuwa bara hili linasalia katika hatari kubwa ya kupokea usambazaji wa chanjo.
So if we're going to build a pharmaceutical factory, we're going to need bricks and mortars, we're going to need consultants, and we're going to need power and utilities. The VAT today, whatever I incur, I cannot claim back. Can you believe this? 5 years later, we're still on this rut. So where is the execution and political will of achieving that dream? Or is it just a dream we are dreaming in? So I think I urge politicians and our dear president, who is heading local manufacturing, to act, because it's important.
In terms of timeline, so first, in terms of fill and finish, you want to focus on a few products, so which are relevant to the Kenyan population, especially we are focusing on routine immunization. So the first three, we are focusing on three products, and each of those products is for routine immunization of children. So the initial capacity as you produce those products is enough to supply the country, but also we have capacity to export. So what is important is that for even one antigen that we produce, it will only be viable if we produce to be consumed locally and also exported. So it's not just the Kenyan market, but also for BioVax to be viable, we have to have To export to the African markets.
We think the bringing of the local manufacturing in the pharmaceutical space, where we are able to produce ourselves and export, not import, reduces the cost, and there is a proposition for the private sector funding for it to come forward. Today, which the topic of today is enabling local manufacturing towards health security sovereignty for Africa. Yesterday we dealt with the topic of collaboration, because the biggest problem that we have in this space of Africa health security is the collaboration between governments, between industry and academia.
The resources that most of the countries have put aside to respond to emergencies are inadequate. And so one of the things that we are doing is pushing the member states to improve on their preparedness, prevention, and response mechanisms. One of the most important things is that the member states need to realign their domestic financing.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la